Tunaingia kwenye mada yetu ya pili baada ya mapumziko mafupi. Mada yetu ya pili inasema hivi: kwa nini watu humcha Mungu kwa kipindi fulani alafu wanabadilika baada ya kipindi hicho kupita?
Kwa nini unasema watu? Kwa nini sisi?
Nijiepusha mimi kwa sababu mimi namcha Mungu kila wakati.
Wewe.
Labda nianze kuwauliza tu hapa wajumbe wetu wa siku ya leo, kwa nini watu humcha Mungu?
Mtu anamcha Mungu kwa kipindi, anakuja anaokoka, akiona amefanikiwa kidogo anakuja anaacha.
Kwa hiyo sababu ni kufanikiwa au nini? Eti mama dada?
Akishaona ameshika hela.
Katika vitabu vya dini vimetuambia hivyo kwamba kumcha Mungu ni amri.
Kwa sababu Mungu ndo kila kitu, ila tu baadhi ya binadamu tu wakati mwingine tunajisahau kwamba Mungu ni kitu gani, lakini Mungu ndo kila kitu cha kwako. Kwa utakuta binadamu mwingine anakuta anamcha Mungu, baada ya muda hapo anaacha, anaenda na mambo yake mengine.
Lengo la kumfanya mpaka amche Mungu.
Kwa nini wewe unamcha Mungu? Maana tukiongelea watu inakuwepo kama
Mimi namcha Mungu kwa sababu kwanza amenipenda, amenileta duniani, ananilinda masaa yote, na imani yangu kuu mimi ni kwa Mungu. Bila Mungu mimi sio kitu.
Sasa ni kwa nini labda tunafikiria watu wanakuwa baadhi ya watu kama walivyosema wanamcha Mungu kwa wakati. Wakati fulani mtu anamcha Mungu tena kwa shangwe kweli kweli, lakini ikipita hiyo, kwa mfano sasa hivi kunakuwa na kipindi unaweza ukakuta kwa sisi dini unakuta dini tofauti tofauti. Unasikia kuna Kwaresima, unasikia kuna Ramadhani,
Unasikia pia kuna uchaguzi mkuu mwezi watu wanaanza kumcha Mungu.
kuna uchaguzi mkuu, unasikia kuna mechi Taifa Stars inacheza na Mexico. Unasikia pale kabla ya kuingia uwanjani unasikia jamani, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Lakini hao wanasema tuombe Mungu, kabla ya ile mechi walikuwa na mambo yao tofauti, walikuwa wamuombi Mungu.
Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kama umeijua kweli ya Mungu, utamcha Mungu siku zote. Mungu sio wakati fulani. Mungu halali, hasinzii, Mungu yuko wakati wote.
Sasa kwa nini kuna watu ambao wanamcha Mungu? Wao umesema Mungu ni wakati wote. Kwa nini watu wanamcha Mungu wakati fulani tu?
Ni kosa.
Alafu
Hao watu wakoje?
Wameasi, wameacha maagizo ya Mungu.
Kuna wengine wanamcha Mungu ili kutatua matatizo yao. Kwa mfano sasa hivi mfungo wa Ramadhani unakuta wengi kweli wameshikilia dini, lakini mfungo wa Ramadhani ukishapita wengine wanakuwa wanafuata mambo yao tofauti na walivyokuwa.
Mara nyingi hata kwenye misiba unakuta wanapoomba, jamani, leo fulani amefariki, tunafanya ibada, unakuta watu wananywea kweli, yani wanaogopa, wanakuwa na hofu sana. Unaona kabisa Yesu akija saa hiyo anachukua kila mmoja, sawa. Lakini wakishatoka pale pap, kila mtu anasambaratika kivyake, ameshasahau hata yale mahubiri yaliyohubiriwa wakati ule. Kwa hiyo mwanadamu ana kitu kimoja kwamba ni kigeugeu, anakuwa na mtafuta Mungu wakati ana shida.
Inabidi inatakiwa tumuombe Mungu muda wote. Sisi tunaomba Mungu jambo fulani likipita basi tunasahau.
Na madhara gani?
Sasa madhara yake yakoje? Ya kwa
Labda mwisho.
Hakutakuwa na matokeo chanya. Kwa mfano majanga, msipoomba kwa habari ya nchi, sasa Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuniomba, nitasikia nitaiponya nchi yao. Madhara mojawapo unaweza kupata majanga, mabalaa, mafuriko, njaa, mikosi, nchi ikapigwa, ibilisi
dada kule nyuma, una mtazamo gani? Wewe mwenyewe ukiwepo na tabia ya kumcha Mungu kwa wakati fulani tu, ukiwepo una shida, ukitaka mme unaenda kumcha Mungu, ukipata mme basi, ukitaka watoto, una shida ya kupata mtoto unaenda kumcha Mungu, ukishapata watoto basi.
Nusu nusu. Ukiolewa basi. Basi.
Mimi namuomba Mungu nisiwe hivyo.
Sasa kama ikiwa hivyo,
Sasa lakini watu wako hivyo
Nikiamua kumtumikia nimtumikie kabisa kabisa.
Ulinzi wa Mungu unaondoka.
madhara ambayo yanaweza kutokea endapo utafanya mtu atafanya hivyo.
Mungu anaweza akakupa adhabu,
Maana anabipu hapa, anabipu hapa.
Labda kuna
utapata adhabu.
Kuna rafiki yako.
rafiki yangu naye alikuwa anamcha Mungu kwa kutaka mwanamke.
Ushuhuda hiyo.
Alikuwa anamcha Mungu kwa kutaka mwanamke. Sasa alivyomuoa tu huyo mwanamke, ndoa yake haikudumu, ilikavurugika. Kwa hiyo kila siku alikuwa anamwambia jamaa wangu naenda kanisani kwa kumcha Mungu wa kweli.
No.
Unacheki. Kwa alivyo tu pata mwanamke akaacha kanisa. Alivyoacha kanisa ndoa yake haikudumu. Kwa hiyo ndio madhara yake yalitokea kwa mtu kama huyo.
Sasa wewe ulijifunza nini? Wewe ulijifunza nini katika hilo?
Katika hilo nilijifunza kwamba ni huwezi kumcha Mungu kwa kutegemea kitu fulani.
Haya, kuna wale ambao wanalala kwenye nyumba za ibada. Mtu anafika pale kwa niaba ya kwenda kusali pale, akifika tu Unashangaa pale anageuza moja kwa moja na kuota anaota. Huyu mtu anaenda kumcha Mungu au anaenda kufanya nini?
Wanacheka kati wenyewe ndio wanachofanya.
Kweli.
Dada unafanyaga hivyo, unacheka.
Dada, mbona unacheka? Hebu tuambie.
Ni wengi tu.
Wapo wengi.
Ni wengi.
Mtu anaendesha fuso kabisa.
Nani shetani? Amemfanya nini shetani?
Shetani anavyombana kwa sababu kwenye nafsi yake hajafunguka. Hajafunguka kwenye nafsi.
Kuna kulala kwa maumbile na kuna kulala kwa makusudi. Mtu mwingine analala makusudi, anasema nimechoka tena mahubiri hataki, anaenda kwa sababu ya mama amwambia aende kanisani. Anaamua kulala makusudi. Lakini kuna mwingine anasinzia kutokana na maumbile na vita vya shetani pia. Maumbile yake ana roho ya usingizi. Kwa hiyo inabidi afanye kazi, apambane na ile roho ya usingizi mpaka aishinde.
Kama kawaida yetu lazima tuweke kidogo kachumbari katikati ya hii mambo yetu, tunaweka kichekesho. Twende kwenye kona ya vichekesho tukacheke kidogo. Mbona siku hizi nyinyi haonekani tena pale kwenye ile kimawe, kete kimawe, kijiwe yenu ile pale.
Hatuonekani tena hapo, unaongea na simu ndugu yangu. Sisi tupo hapa tunaongea wote maskani.
Au wewe Masai kila ukipita ukitukuta pale unalizika. Pale hatupati hela, tunaungua na jua, tunamaliza nguo zetu huku matakao unaona huku zinaisha.
Sasa kijiwe bila nyinyi atakuwa kijiwe kweli?
Bwana wewe Masai umepita saa ngapi pale? Wewe bwana, si tupo pale asubuhi, mchana, jioni. Kama vile walinzi.
Kila siku sisi tupo tunaenda gani?
Nipita pale juzi.
Masai. Wewe baba. Salamu alaykum baba, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam bwana.
Nikutazama hata hapo natoka hapa.
Umebadilika Masai.
We, bwana nilikuwa hivi.
Nilikuwa nauma. Nishaumwa sana. Sawa?
Yo.
Kwa kuwa nimeumwa sana, nimeona mateso makubwa sana.
Yo.
Na nikaamua nimrudie Mungu wangu.
Asa kubadilika hivi mpaka nikuwa hivi ndio kitu ambaye ananichanganyisha akili.
Kofia inanifanya simuoni huyu.
We, ile mchongo yetu namna gani?
Ile hamna shaka. Kwa sasa hivi nishawaambieni naumwa kidogo. Kwa maana nikisharudi katika hali yangu, sawa, tutaendelea na yale mambo.
Unaona sasa, naona kumbe utarudi kama kawaida.
Tatizo ni nini ambacho nyinyi mlikuwa mnataka?
Inanikereketeketa.
Ikukerekete wewe ndio umebadilika bwana. Ikukerekete vipi sasa?
Bwana msimamo, kama unakaa huku tujue moja. Kama unakaa huku tujue moja. Tunaweza rudi sasa baada ya kucheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Wako watu ambaye anaenda kanisani kwa sababu fulani. Sawa.
Kumbe sababu fulani.
Mama wewe unangoja hapa tumuulize mama. Mama wewe unalalaga?
Mimi silali.
Kwa nini ulali?
Hawezi kukubali.
Mimi na kuna kipindi unaweza ukalala.
Sasa je, unaona
Kuna kipindi unalala unapata usingizi na kuchapa usingizi. Ili usisikie, usipokee kile kitu kizuri kinachoongelewa.
Kwa hiyo pale unakuwa hujaenda kumcha Mungu.
Hapana. Nia na madhumuni yako ni kwenda kumcha Mungu, sawa? Kusikiliza leo Mungu anasema nini na nini, sawa? Ni ibilisi ambaye anakufuatilia.
Ibilisi ana kesi nyingi.
Anakufuatilia ili hataki ufanikiwe, hataki uendelee kumwabudu Mungu wako. Kwa hiyo inakuwa ni vita.
Sasa solution ni
vita ambayo mwanadamu mwenzako hawezi kuisuluhisha.
Sasa mama hapo wafanye nini watu wasilale?
Kuendelea kumwamini Mungu tu, kuendelea kumwambia Mungu, kumwomba.
Swala la kulala mimi nitajibu hapo.
Swala ya
Ili mtu
kumcha Mungu kwa nyakati tofauti tofauti.
Nyakati tofauti. Mimi nafikiri lile la kulala ni kwamba Biblia inasema hivi, mwili na roho vinashindana hata hamwezi kutimiza nani vya kwa sababu mambo ya mwili ni dhaifu. Lakini anasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu kuna vita kati ya mwili. Mwili maanake ni mambo ya mwili ni wa dunia, lakini roho inatamani. Anasema lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nilitendalo.
Kwa hiyo kwa kile kipindi ambao unamcha Mungu, hapo ndio
roho wa Mungu amechukua nafasi.
Alafu kile kipindi ambao
ni mambo ya mwili, kwa sababu wanasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima.
Tufanyeje ili tukae katika msimamo mmoja?
Anasema
tusiwepo na fikra,
tusiwe black and white.
Ni kumwamini Mungu na kukaa kufuata yale Mungu ambaye atakwambia. Anasema endeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni pamoja na kuacha kanisani. Unamcha Mungu kwa kipindi tu, unaachana, unafuata mambo ya mwili, kwa sababu nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima.
Utamwambiaje mtu ambaye hayupo ndani katika roho kiasi hicho? Mtu ambaye hajaanza kabisa, utamwambiaje ili aelewe?
Anasema imani huja kwa njia ya kusikia. Kwa hiyo lazima umweleze ili asikie, aamini.
Unaona kazi hiyo? Hii mada ya leo ngaraiyo. Watu kumbe leo nikugundua kitu.
Mtu akiomba Mungu wakati ana matatizo, akikamata hela tu hivi basi.
Wewe ni mtu kama huyo?
Ah, mimi sio huyo. Kuna rafiki yangu mmoja aliomba Mungu, kuna mmoja akasema Mungu nisaidie leo sijala, nikipata 4,000 natoa sadaka 2,000 na baki na 2,000.
Unawasema wenzako.
Si akaokota 2,000. Akasema ah, Mungu sasa anekata ya kwake huko. Akamaliza na ile 2,000, hajatoa hata moja.
Wapo.
Amekata moja kwa moja.
Akasema amekata, tumemalizana huko.
Binadamu ana visingizio.
Noma sana. Wada wale pale jamani.
Binadamu ana visingizio.
Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook mkutane na mada kama hii ya watu ambao wanafuja mbafu Egaraibo. Na pale utapata hata ratiba yetu, kesho tutakuwa wapi kwenda wapi, ili na wewe uwe mmoja wapo hapa kicheke wote.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuende kwenye Buzz Pops.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema kuajiri na kuwafukuza makocha. Je, ndio njia sahihi ya kuimarisha soka hapa nchini? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Maana wengine wanaweza kawa na ubinafsi, wanampenda kocha fulani.
Ila mimi nadhani moja kwa moja makocha hawana makosa.
Nahisi bora wangekuwa na kocha mmoja hata mzawa. Kocha mzawa ndiye suluhisho.
Kufukuza walimu, kuvunja benchi la ufundi si dawa kwa mpira wa Tanzania.
Kufukuza kocha sio suluhisho la kumalisha mpira. Tatizo ni uongozi uliokuwa juu. Kocha hata mleta Ferguson hapa, kwa uongozi uliokuwa juu itakuwa hali ile ile tu miaka yote.
Baada ya hiyo Buzz Pops, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza, tembelea ukurasa wa Facebook pale utatoa hoja yako kama kawaida. Kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.